Naam, huyo ndio mwanadada Osnach akielezea kuhusiana na hicho kitabu chake na kinapatikana mitandaoni duniani kote, na hii iwe chachu basi kwa wasanii wa muziki hapa Tanzania. Tumezoea kuona kwamba waimbaji wa Injili, tumezoea kuona kwamba vitabu hivi vinatolewa labda na wachungaji, walimu wa neno la Mungu, lakini iwe chachu sana kwa waimbaji pia wa Tanzania kuchukua ubunifu huu na kuona kwamba siku moja naweza kuandika kitabu nikawa mwandishi mzuri sana wa kitabu, au sio Boni?
Ah, kabisa. Na tumai unatamani kuweza kuona kwamba kuna kitabu cha Only You.
Yes.
Kuna kitabu cha Mugambo Goodluck Gozbert.
Umeona sasa? Ndio.
Unaona kitabu matata sana.
Tunatarajia hivyo. Agenda, secret agenda, uongo. Kutakuwa na kitabu cha secret agenda.
Kitabu fulani hivi. Ya, okay, sawa. Mungu ni mwema. Hizi ni taarifa kutoka nyumbani Tanzania pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Tunaamini kabisa umezikumbatia vyema. Jumapili tulivu tarehe 29 ya mwezi wa kwanza 2023 tunakwenda kuzichapa tatu brand new song zinaenda kuchapwa, zinaenda
Wow. Wow, wow.
Unajua tena Jehova Jireh TV ndio sehemu ambayo tunachapa zile mpya. Yani kama una song yako mpya unaileta tunaichapa. Yani tunaanza sisi kuchapa. So ni time ya kwenda kuzichapa nyimbo tatu mpya, brand new song, Sonko Boy kwenye mashine Ima.
Wow.
Najua mpo tayari kabisa. Tunachapa ya kwanza, Boaz Danken amekuja na kitu kipya weekend. Chapa baba, chapa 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 chapa.
Brand new banger. Brand new banger. Brand new banger.
Yesu ndiye njia, kweli na
Yesu ni Bwana. Boaz Danken, kwa uzuri kabisa umeweza kubarikiwa. Hii ni brand new song imetoka weekend na of course ni ya moto sana. Siku ya Ijumaa iliweza kutoka na watu wote tunaendelea kubarikiwa. Imezaliwa katika Penuel album live recording kwa uzuri kabisa pale Rock City Mwanza. Okay.